Fanya unachojisikia. Haya, ndio tufanye mfano nimeshaachika sasa. Utaolewa wewe? Ramio! Takufa.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Ramio anaitafuta kwelikweli na Ramio anataka aweze kuichapa, na kweli ataichapa ama itakuwaje? Kwa sababu Hawa ameleta dharau. Dharau ni miongoni mwa vitu vibaya zaidi kwenye maisha yako. Hata kama wewe mtu akija kwa namna yoyote ile, usimdharau. Unakwambiaje? Usimdharau usiyemjua. Ndio hiki ambacho Hawa ameweza kukifanya. Kamdharau sana Ramio, kamwekea vitisho, kamwekea swaga na kumwambia kwamba hawezi kufanikisha chochote kile. Imagine, chochote kile. Ramio akaamua kuchukua action. Sasa swali linakuja, hivi upande wako wewe ungekuwa Ramio, ungefanya hiki ili mradi uweze kuichapa, kwa sababu tayari Hawa amekuletea dharau. Lakini vipi kuhusiana na Hawa ameleta dharau? Kitu gani unamshauri? Aachane na dharau ama aendelee na dharau zake? Nikwambie karibu sana, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa basi hujachelewa kabisa, kwa sababu ni sehemu pekee ambayo utapata recap, uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na tamthilia mbalimbali. Lakini leo tumeamua kufunga safari na tupo na Dunia. Dunia ikiwa ni episode ya 32, 33. Tunaenda kuchambua kwa undani zaidi. Sasa hivi kama hujasubscribe basi nakuomba sana tumie sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, karibu. Finally Hawa yupo kwenye hali mbaya sana. Kama Hawa angekuwa dada yangu, ningeanza kumwombea dua tu sasa hivi kwamba Hawa fanya hiki, jamani Hawa usiwe hivi, jamani Hawa kuwa kwenye maisha haya fulani ambayo kidogo ametulia na amependeza, kwa sababu hiki ambacho tunakifanya sasa hivi ni kibaya. Tamaa ya pesa imeharibu, ugumu wa maisha imeharibu. Hawa ameingia kwenye mtego wa ajabu sana. Naogopa sana mtu aweze kukuingiza kwenye mtego ambao ameweza kuutengeneza moja kwa moja, lazima utajaa tu. Just imagine ndoa ya Hawa ndio inaenda kuvunjika, na ukiangalia jamaa ana evidence, ana reference, ana kila kitu ambacho kitamfanya aweze kupata penzi la Hawa. Just imagine Ramio anakuambia anataka aichape, aone namna gani watu wengine wenye pesa wanaenjoy. Ingekuwa wewe ungeweza kufanya hiki alichoweza kukifanya Ramio ni ukatili ama ni nini? Lakini nikwambie tu, Ramio kajiingiza kwenye matatizo makubwa sana, kwa sababu Kisinza lazima aje kumtafuta na Kisinza lazima amfanyie jambo. Hata akifanikisha Hawa kuweza kuachika, basi bado Kisinza ataweza kuishi na Hawa. Amelifikiria hilo Ramio? Hebu endelea kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Ramio ndio atafanya maamuzi, lakini akumbuke kwamba Kisinza lazima ataweza kumtafuta moja kwa moja. Hivi vipi kuhusiana na Mudi? Mudi kwenye vikao vyetu vya wanaume ilionekana hahudhurii kabisa na aliweza kukimbia moja kwa moja. Hataki kabisa kuweza kuchanganya kuku na mayai. Hivi hii opportunity, hii nafasi, hii chance ingekuja kwako mtu wangu, wewe ndio uwe Mudi. Alafu anakuja dada na mdogo wake. Muda huo tayari umeshaichapa ya dada, ni kwenda tu kumalizia ya mdogo wake. Ungeiacha kama alivyoiacha Mudi, au tunasema huo ubinadamu sisi hatuna, au tunasema aibu utaona wewe hivyo, au imekuwaje hii? Ila kwa upande wangu mimi ningekuwa Mudi, hapana, kiukweli lazima ningetekeleza urijeli wangu, ningeonyesha kwamba mimi ni mtu wa aina gani, na wala nisingeacha tu hivi hivi iweze kuisha. Lakini Mudi ameonekana kuwa mwadilifu na kuwa mtiifu na kuonekana kwamba mimi siwezi kufanya hivyo. Na licha ya Johari kuweza kukaa karibu zaidi na Mudi na kumfanya awe karibu yake, lakini bado Mudi ameweza kumkataa kabisa na anasema hawezi kuingia naye kwenye mahusiano. Just imagine kitu hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Mudi amefanya maamuzi sahihi ama ni kitu kingine tofauti kabisa? Okay, tuachane na Mudi, tuje kwa yule ambaye anahudhuria vikao. Tupo na Jordan. Jordan ameweza kuhudhuria vikao na dawati lake lilikuwa ni la mbele kabisa. Kila kitu kilichokuwa kinatokea alikuwa anaandika. Anajua kabisa kitu gani kitakuja kutokea mbele na kitu gani kitakuja kuaffect maisha yake. Sasa amecheza kama plani, amecheza kama pere. Just imagine pesa ambazo ameweza kutumia Jordan ili mradi aweze kumweka kwenye himaya yake Violet. Na taratibu kabisa Violet anajia kwenye ile target ambayo Jordan alikuwa anahitaji. Niliwaambiaga kabisa mapema kwamba mwanaume akitaka jambo lake lazima litatimia kwa namna yote ile. Angalia hiki ambacho kinaweza kufanywa na Jordan. Moja kwa moja anaonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wengine. Yeye ni mwanaume halisi. Cheki plan, cheki strategies, mipangilio imeweza kupangwa kwenye njia sahihi ili aweze kuchomoa kile kitu ambacho kipo. Sasa anamhitaji kimapenzi ama vipi? Ila huko mbele tutaelewa tu kila kitu. Tuendelee kuwa pamoja ili mradi uweze kufahamu kwa kina zaidi. Sasa ukiangalia huku maana moja kwa moja Leila ameweza kuja kwa mamdogo wake, kwa wifi yake, lakini anaonekana kabisa hana furaha licha ya kila kitu ambacho kimeendelea, kwa sababu tayari mtoto wa watu ameshamisi manyanya, hana namna, anatamani hata aweze kurudi kwa manyanya, lakini mume wake hataki kabisa kuelewa kuhusiana na kurudi kwa manyanya. Yeye anaamini kwamba hiki kitu ambacho amekifanya kiko poa tu. Lakini sasa hivi itakuwaje jamani? Imagine kitu ambacho kimetokea sasa hivi itakuwaje, kwa kuwa tayari penzi lilikuwa limenawiri na Mr. Kowina amemtoa kabisa Leila kwa manyanya, na kibaya zaidi kamwambia dada yake kwamba ukifika nyumbani kule mtimue yule kijana and then fanya mambo yako, anzisha biashara zako, anzisha mikakati yako, tafuta mfanyakazi wako mwenyewe unaojua. Sasa na yeye mamdogo ataweza kufanya vile, dada mtu ataweza kufanya vile, wifi mtu ataweza kufanya vile, au atakuja kufanyaje? Kwa sababu hata Leila amejaribu kuuliza kwamba ni vipi, lini atarejea, lakini bado jamaa anamwambia hakuna kurejea kule, sahau kabisa. Mtoto watu anachoka nyie. Sasa imagine sasa hivi atakuwa anapata wapi chakula chake, utamaduni ambao tumeuzoea ataupata wapi tena? Itakuwa ni ngumu kuweza kuupata sababu mambo yamekuwa ni tofauti. So pain sana. Okay, tuje kwa upande wa Mr. Kawina, yeye moja kwa moja ameamua kuwa muwazi na kuwa mkweli kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Ameweza kufunguka A to Z kwamba ndio ana ugonjwa huo, ana matatizo haya, lakini alikuwa anaomba suluhisho. Kama inawezekana kupona aambiwe, lakini kama haiwezekani kupona pia aambiwe, ili mradi aweze kufahamu tu kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa unahisi kama wewe ungekuwa daktari ungemueleza ukweli fact and point kwa kile kitu ambacho kinaendelea, ama ungefanya njia nyingine ambazo ni tofauti na kile ambacho kipo? Lakini kwa upande wangu mimi najua kabisa hapa kuna issue ambayo ni tofauti zaidi na kile ambacho kipo, kwa maana Mr. Kawina atalazimisha aweze kujua mikakati ambayo ipo ili mradi aweze kumchomoa pale. Vipi kuhusiana na maisha ya Leila? Ataishi maisha gani kila siku ya huzuni? Ukiangalia Mr. Kawina ndio hivyo, hawezi kuichapa. Hivyo ungekuwa mwanamke au wewe mdada unanisikiliza, ungekubali kuishi kwenye ile penzi ama at least usingekuwa unazalisha? Yani high function. Unajua kuzalisha na kufunction ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna ile ina function lakini haizalishi, lakini kuna hii high function kabisa. Imagine itakuwaje hii? Vipi kuhusiana na Hawa? Akigawa penzi siri yake itavuja, ama akizuia siri yake itavuja? Kiuhalisia ni kwamba mambo ni ya moto sana. Episode ya 100, episode ya 32, 33 inaenda kujibu kila kitu ambacho kinaendelea. So endelea kubakia nasi kwa ajili ya kujua update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe. See you next time. Ciao.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole.
Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Ramio ndio atafanya maamuzi, lakini akumbuke kwamba Kisinza lazima ataweza kumtafuta moja kwa moja.
E dunia, umetufundisha mengi.
Hivi vipi kuhusiana na Mudi? Mudi kwenye vikao vyetu vya wanaume ilionekana hahudhurii kabisa na aliweza kukimbia moja kwa moja. Hataki kabisa kuweza kuchanganya kuku na mayai. Hivi hii opportunity, hii nafasi, hii chance ingekuja kwako mtu wangu, wewe ndio uwe Mudi. Alafu anakuja dada na mdogo wake. Muda huo tayari umeshaichapa ya dada, ni kwenda tu kumalizia ya mdogo wake. Ungeiacha kama alivyoiacha Mudi, au tunasema huo ubinadamu sisi hatuna, au tunasema aibu utaona wewe hivyo, au imekuwaje hii? Ila kwa upande wangu mimi ningekuwa Mudi, Hapana, kiukweli lazima ningetekeleza urijeli wangu, ningeonyesha kwamba mimi ni mtu wa aina gani na wala nisingeacha tu hivi hivi iweze kuisha. Lakini Mudi ameonekana kuwa mwadilifu na kuwa mtiifu na kuonekana kwamba mimi siwezi kufanya hivyo. Na licha ya Johari kuweza kukaa karibu zaidi na Mudi na kumfanya awe karibu yake, lakini bado Mudi ameweza kumkataa kabisa na anasema hawezi kuingia naye kwenye mahusiano. Just imagine kitu hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Mudi amefanya maamuzi sahihi ama ni kitu kingine tofauti kabisa? Okay, tuachane na Mudi, tuje kwa yule ambaye anahudhuria vikao. Tupo na Jordan. Jordan ameweza kuhudhuria vikao na dawati lake lilikuwa ni la mbele kabisa. Kila kitu kilichokuwa kinatokea alikuwa anaandika, anajua kabisa kitu gani kitakuja kutokea mbele na kitu gani kitakuja kuaffect maisha yake. Sasa amecheza kama plani, amecheza kama pere. Just imagine pesa ambazo ameweza kutumia Jordan ili mradi aweze kumweka kwenye himaya yake Violet, na taratibu kabisa Violet anajaa kwenye ile target ambayo Jordan alikuwa anahitaji. Niliwaambiaga kabisa mapema kwamba mwanaume akitaka jambo lake lazima litatimia kwa namna yote ile. Angalia hiki ambacho kinaweza kufanywa na Jordan, moja kwa moja anaonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wengine. Yeye ni mwanaume halisi. Cheki plan, cheki strategies, mipangilio imeweza kupangwa kwenye njia sahihi ili aweze kuchomoa kile kitu ambacho kipo. Sasa anamhitaji kimapenzi ama vipi? Ila huko mbele tutaelewa tu kila kitu. Tuendelee kuwa pamoja ili mradi uweze kufahamu kwa kina zaidi. Sasa ukiangalia huku maana moja kwa moja Leila ameweza kuja kwa mamdogo wake, kwa wifi yake, lakini anaonekana kabisa hana furaha licha ya kila kitu ambacho kimeendelea, kwa sababu tayari mtoto wa watu ameshamisi manyanya, hana namna, anatamani hata aweze kurudi kwa manyanya, lakini mume wake hataki kabisa kuelewa kuhusiana na kurudi kwa manyanya. Yeye anaamini kwamba hiki kitu ambacho amekifanya kiko poa tu. Lakini sasa hivi itakuwaje jamani? Imagine kitu ambacho kimetokea sasa hivi itakuwaje, kwa kuwa tayari penzi lilikuwa limenawiri na Mr. Kowina amemtoa kabisa Leila kwa manyanya, na kibaya zaidi kamwambia dada yake kwamba ukifika nyumbani kule mtimue yule kijana and then fanya mambo yako, anzisha biashara zako, anzisha mikakati yako, tafuta mfanyakazi wako mwenyewe unaojua. Sasa na yeye mamdogo ataweza kufanya vile, dada mtu ataweza kufanya vile, wifi mtu ataweza kufanya vile, au atakuja kufanyaje? Kwa sababu hata Leila amejaribu kuuliza kwamba ni vipi, lini atarejea, lakini bado jamaa anamwambia hakuna kurejea kule, sahau kabisa. Mtoto watu anachoka nyie. Sasa imagine sasa hivi atakuwa anapata wapi chakula chake, utamaduni ambao tumeuzoea ataupata wapi tena? Itakuwa ni ngumu kuweza kuupata sababu mambo yamekuwa ni tofauti. So pain sana. Okay, tuje kwa upande wa Mr. Kawina, yeye moja kwa moja ameamua kuwa muwazi na kuwa mkweli kwa kile kitu ambacho kinaendelea. Ameweza kufunguka A to Z kwamba ndio ana ugonjwa huo, ana matatizo haya, lakini alikuwa anaomba suluhisho. Kama inawezekana kupona aambiwe, lakini kama haiwezekani kupona pia aambiwe, ili mradi aweze kufahamu tu kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa unahisi kama wewe ungekuwa daktari ungemueleza ukweli fact and point kwa kile kitu ambacho kinaendelea, ama ungefanya njia nyingine ambazo ni tofauti na kile ambacho kipo? Lakini kwa upande wangu mimi najua kabisa hapa kuna issue ambayo ni tofauti zaidi na kile ambacho kipo, kwa maana Mr. Kawina atalazimisha aweze kujua mikakati ambayo ipo ili mradi aweze kumchomoa pale. Vipi kuhusiana na maisha ya Leila? Ataishi maisha gani kila siku ya huzuni? Ukiangalia Mr. Kawina ndio hivyo, hawezi kuichapa. Hivi ungekuwa mwanamke au wewe mdada unanisikiliza, ungekubali kuishi kwenye ile penzi ama at least usingekuwa unazalisha? Yani high function. Unajua kuzalisha na kufunction ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna ile ina function lakini haizalishi, lakini kuna hii high function kabisa. Imagine itakuwaje hii? Vipi kuhusiana na Hawa? Akigawa penzi siri yake itavuja, ama akizuia siri yake itavuja? Kiuhalisia ni kwamba mambo ni ya moto sana. Episode ya 100, episode ya 32, 33 inaenda kujibu kila kitu ambacho kinaendelea. So endelea kubakia nasi kwa ajili ya kujua update na taarifa nyingi zaidi. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Ramio ndio atafanya maamuzi, lakini akumbuke kwamba Kisinza lazima ataweza kumtafuta moja kwa moja. Hivi vipi kuhusiana na Mudi? Mudi kwenye vikao vyetu vya wanaume ilionekana hahudhurii kabisa na aliweza kukimbia moja kwa moja. Hataki kabisa kuweza kuchanganya kuku na mayai. Hivi hii opportunity, hii nafasi, hii chance ingekuja kwako mtu wangu, wewe ndio uwe Mudi. Alafu anakuja dada na mdogo wake. Muda huo tayari umeshaichapa ya dada, ni kwenda tu kumalizia ya mdogo wake. Ungeiacha kama alivyoiacha Mudi, au tunasema huo ubinadamu sisi hatuna, au tunasema aibu utaona wewe hivyo, au imekuwaje hii? Ila kwa upande wangu mimi ningekuwa Mudi, Hapana, kiukweli lazima ningetekeleza urijali wangu, ningeonyesha kwamba mimi ni mtu wa aina gani na wala nisingeacha tu hivi hivi iweze kuisha. Lakini Mudi ameonekana kuwa mwadilifu na kuwa mtiifu na kuonekana kwamba mimi siwezi kufanya hivyo. Na licha ya Johari kuweza kukaa karibu zaidi na Mudi na kumfanya awe karibu yake, lakini bado Mudi ameweza kumkataa kabisa na anasema hawezi kuingia naye kwenye mahusiano. Just imagine kitu hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Mudi amefanya maamuzi sahihi ama ni kitu kingine tofauti kabisa? Okay, tuachane na Mudi, tuje kwa yule ambaye anahudhuria vikao. Tupo na Jordan. Jordan ameweza kuhudhuria vikao na dawati lake lilikuwa ni la mbele kabisa. Kila kitu kilichokuwa kinatokea alikuwa anaandika, anajua kabisa kitu gani kitakuja kutokea mbele na kitu gani kitakuja kuaffect maisha yake. Sasa amecheza kama plani, amecheza kama pere. Just imagine pesa ambazo ameweza kutumia Jordan ili mradi aweze kumweka kwenye himaya yake Vaileti, na taratibu kabisa Vaileti anajaa kwenye ile target ambayo Jordan alikuwa anahitaji. Niliwaambiaga kabisa mapema kwamba mwanaume akitaka jambo lake lazima litatimia kwa namna yote ile. Angalia hiki ambacho kinaweza kufanywa na Jordan, moja kwa moja anaonyesha kwamba yeye ni bora zaidi kuliko wengine, yeye ni mwanaume halisi. Cheki plan, cheki strategies, mipangilio imeweza kupangwa kwenye njia sahihi ili aweze kuchomoa kile kitu ambacho kipo. Sasa anamhitaji kimapenzi ama vipi? Ila huko mbele tutaelewa tu kila kitu. Tuendelee kuwa pamoja ili mradi uweze kufahamu kwa kina zaidi. Sasa ukiangalia huku maana moja kwa moja Leila ameweza kuja kwa mamdogo wake, kwa wifi yake, lakini anaonekana kabisa hana furaha licha ya kila kitu ambacho kimeendelea, kwa sababu tayari mtoto wa watu ameshamisi Manyanya, hana namna, anatamani hata aweze kurudi kwa Manyanya, lakini mume wake hataki kabisa kuelewa kuhusiana na kurudi kwa Manyanya. Yeye anaamini kwamba hiki kitu ambacho amekifanya kiko poa tu, lakini sasa hivi itakuwaje jamani? Imagine kitu ambacho kimetokea sasa hivi itakuwaje, kwa kuwa tayari penzi lilikuwa limenawiri na Mr. Kowina amemtoa kabisa Leila kwa Manyanya, na kibaya zaidi kamwambia dada yake kwamba